Lailatul Qadr ndio usiku ambao ulioshuka Quran kwenye kifua cha Mtume. Ni usiku ibada za siku hiyo ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Ni usiku ambao matendo ya watu hukadiriwa. Ni usiku ambao malaika hushuka ndani yake na ruh vile vile hushuka katika usiku huo. Lipi zuri la kuombwa ndani ya Lailatul Qadr? Umuombe Mungu kitu gani? Jambo la kwanza, muombeni Mungu taufik, awawezesheni muweze kufunga muumalize huu mwezi. Nani ana uhakika kwamba ataogaidi katika sisi? Billahi alaik. Tunao marafiki zetu, tunao ndugu zetu ndani ya mwezi huu ya masiku haya Ramadhani wameondoka, wameshindwa kuikamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameshindwa kuukamilisha. Kwa hiyo hatuna yakini ya kwamba tutafika mwisho wa Ramadhani. Kwa hivyo la kwanza tumuombe Mungu taufik ya kutupa nguvu ya kuweza kufunga na kuumalizia siku zilizobakia. Lakini la pili la kumlilia Mungu ndani ya Layali al-Qadri ni Mungu atupe taufiki ya kuweza kusimama qiyamu Ramadhan, salatu laili. Wangapi katika sisi tunaamka kwa ajili ya kula daku? Tuko wengi tunaamka kwa ajili ya kula daku. Tukishakula daku tunarudi tena kitandani saa 9 ambao ni muda wa qiyamu lail, ndiyo muda wa kuswali salatu laili rakaa 11, ndiyo muda wa kuswali swala ya witri, ndiyo muda wa kusoma dua usahar, dua Abi Hamza Thamali, Sayyidi akhrij hubba dunya min qalbi wajma' baini wa baina al-Mustafa khiratika min khalqik wa a'azzi al-mursalina ilaik wanqulni ila darajati at-taubati ilaik faqad afnaitu bitaswifi wal amali umri. Maneno makubwa na maneno mazito. Ilahi in afauta faman aula minka bila afwi. Mungu, kama unawasamehe watu basi wewe una haki ya kusamehe. Wa in adhabta faman a'dalu minka bilhukmi, lakini Mungu kama utaniadhibu hakuna muadilifu kama wewe. Irham fi hadhihi dunya ghurbati, mimi hapa duniani ninapita tu, siku zangu ni chache, idadi ya vidole. Mungu naomba unirehemu, unihurumie. Dua nzuri inataka taufiki muomba Mungu kusimama muda huo, wa ila unaweza ukala daku, kala ugali wako na dagaa, ukarudi usingizini ukalala. Kwa hiyo la pili ni kumuomba Mungu hivyo. Lakini la tatu, la ilaha illa Allah, la ni'mata a'zama min as-siha. Muombeni Mungu afya, muombeni Mungu awaondoleeni maradhi, mabalaa ya sukari ambayo yamezidi leo, mabalaa ya presha, magonjwa ya ajabu ajabu. Ndani ya Layali al-Qadri muombeni Mungu hayo maradhi ayaepushe. La ni'mata a'zama min as-siha, hakuna neema kubwa kama vile afya. Lakini la nne, muombeni Mungu mpate taufiki ya kwenda kuhiji nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpate taufiki ya kufanya ibada ya hija, ibada nzito, ibada kubwa inayosafisha roho na kumsafisha mwanadamu. Hakuna ibada mfano wake. Lakini la tano, muombeni Mwenyezi Mungu awarefushe umri wenu, upate umri mrefu, uishi miaka 150, 130, akupe umri mrefu na afya safi kabisa, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha iliyoje miaka 120 bado unasimama kwa ajili ya salatu layl. Raha iliyoje, una nguvu zako bado. Lakini la mwisho, muombe Mwenyezi Mungu awapeni riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali.